Bwana, hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika. Mashindano haya bwana mwaka huu yamekuwa na mvuto mkubwa kweli kweli. TRA na Young Africans. Young Africans hatimaye ameibuka na ushindi mzuri wa kufanya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata. Mambo ni mazito kweli kweli. Niko hapa Steven Mwana wa Mapunda, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na kampuni yako pendwa nzuri na bomba ya Helabet. Helabet bwana ni kampuni ambayo inakupatia wewe kwanza bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania.
Du, laki yani ikatajwa 100,000, 200,000, 300,000.
Tatu za Kitanzania. Ndiyo, 300,000. Alafu hizo ni bonus tu. Na unapataje?
Eh.
Unapojisajili kuwa familia wa Helabet unapata.
Mm, mm.
Yaani sio kuna challenge, sio kuna shindano, Yaani ukijisajili tu,
Eh. Ah, ah. Mm. Sio kuna kuweka mkeka. Aha.
Ukijisajili tu unapata.
Ndio.
Sasa kigezo kwenye promo code yako pale utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa.
Mm. Ndio. Okay, Salamba kwa herufi kubwa.
Yes. Yes.
Sawa.
Ukishaandika hivyo utakuwa umepata kigezo cha kufaa ili utengeneze okoto lako la shilingi 300,000 kutoka Helabet.
Ndio. Mm. Mm. Na hiyo 300,000 haupangiwi masharti.
Unaitumia unavyotaka wewe.
Okay. Sawa.
Lakini pia ukiwa mwanafamilia wa Helabet utakuwa pia unapata nafasi, unanipata uzuri ya kupata mikeka kutoka Jamvika na Salamba bure kila siku.
Ndio. Mm. Ya kupata uzuri. E bwana e. Du. Odds wanasema odds.
Yes, za bure.
Ah! Na ukitengeza mkeka wa Helabet unakuwa mkeka wa nani?
Helabet kwanza si wanakupa wao mkeka?
Eh.
Maana uzuri wanakupa odds zile.
Eh.
Lakini mkeka unakuwa wa kwako na ushindi pia unakuwa wa kwako.
Eh. Ndio. Ah!
Bwana, hao ndio Helabet.
Eh.
Sasa tunawaweka kando.
Mm.
Tunarejea bwana viwanjani. Hatimaye Young Africans imeendeleza kichapo kule visiwani Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Alikuja kichwa kichwa kweli kweli, wakapagawa wakaingia kwenye 18. Vijana hao watoza ushuru wa Dar es Salaam Tanzania TRA.
Mm. Ganja.
So kutana nacho.
Mm.
TRA walisahau kama Yanga wamelipa kodi.
Eh.
Wakaenda kuwadai tena mara ya pili.
Mara ya pili wakasema hapa tutaonana wabaya.
Yanga akasema haiwezekani.
Haiwezekani.
Yanga akatoa risiti.
Eh. Nikicheka cheka na wewe bwana, ipo siku utabeba flame yote.
Utanizoea. Akamwambia risiti zangu hizi, TRA haifanya akubali.
Eh.
Yanga kamng'ang'ania shati.
Eh. Bwana we.
TRA mbele, Yanga nyuma.
Bwana we.
Utaniambia nani alikwambia uje kichwa kichwa wakati ni shamba?
Ay, ay, ay. TRA kasema basi sawa, nimekubali, nimeona umelipa. Ah, kwa nini ulikuja?
Kwa nini ulikuja?
Aya, hapo ndo kosa lilipoanzia.
Unanipata uzuri?
Kwa nini ulikuja? Na kwa nini ulipokuja mwanzoni ulikunja sura?
Na Christina Mwagala ndo kawaponza wenzie.
Ah, yule ndo anawaponza kila siku.
Kila siku Mwagala kawaponza, kawaambia Young Africans tuna deni nao hawajalipa.
Ah, yule anawaponza. Eh, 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 eh.
Unanipata uzuri? Young Africans wakakaa kimya.
Ndio.
TRA wakaenda kupima maji, wakakutana nacho.
Ndio. Wanasema kina cha maji hakipimwi kwa kidole.
Hakipimi kwa kidole. Bwana, turejee kwenye uhalisia.
Aya.
Steven Mapunda, ni tambo hizi baada ya ushindi, maneno mengi yanazungumzwa kweli kweli, kulingana na majina yenyewe ya timu hizi na nature ya timu hizi, basi tunapata mambo mengi kweli kweli ndani yake.
Mm. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho umekishuhudia kwenye dakika zote ambazo umepata kuona boli likiwa linaendelea mpaka dakika 90 mwamuzi alipopuliza kipenga kutamatisha?
Of course ya mchezo ulikuwa mzuri wenye kuvutia, lakini pia wenye hali fulani ya kuto kuogopana.
Yes.
Kila mmoja anatambua ukubwa wa TRA, anatambua ukubwa wa Young African.
Yeah.
Pasi na shaka yoyote, Young African inabaki kuwa klabu kubwa na TRA inakuwa ni klabu inayohesabiwa kwamba inaleta upinzani kwa Young African wakireflect kipindi ikiwa inaitwa Tabora United. Kama utakumbuka msimu uliomalizika Yanga akiwa bingwa katika michezo miwili ambayo aliipoteza katika msimu ule, mchezo wa pili ambao alikuja kuupoteza ulikuwa ni dhidi ya TRA na ni Tabora United.
Yeah. Kabisa.
Baada ya kupoteza kwa Azam FC, mchezo unaofuata akaenda kupoteza kwa Tabora United tena kwa margin ambayo ni kwa margin kubwa.
Kwa Tabora ambaye kwa sasa ndio TRA, Yes.
Kwa hiyo na ukiangalia asilimia karibu 60 ya wachezaji ambao Walikuwa wamehusika katika mchezo ule wa kuhakikisha kwamba Yanga anapoteza, bado wapo kikosini. Wameondoka wachache kama wakina Offen Chikola, wameondoka wachache kama wakina nani huyu alikuwa Young African, sasa hivi anahusishwa kwenda nani Mbeya City, huyu anaitwa nani huyu Burkina Faso,
Young Africans kwenda Mbeya City, Yacouba Son.
Yacouba Son.
Yes.
Ukiachana na kina Yacouba Son, hao wengine wote waliobaki walikuwepo ndani ya Tabora United.
Yeah.
Na baada ya hapo Yanga walikwenda kulipa kisasi hiki ugenini kule kule Tabora, wa kuweza kupiga misumari ya moto kwelikweli.
Yes.
Israel Mwenda akienda kufungua pamoja na Clement Waridi Mzize naye pia akaenda kukandamiza msumari wa ushindi kama utakumbuka. Na Clement Mzize katika mechi ile alifunga goli zuri sana, lakini lilikataliwa lile goli, na nafikiri kama lingekubaliwa lile goli lingekuwa ni goli bora la msimu kwa NBC Premier League. Kwa hiyo ukiangalia historia kati ya TRA na Yanga, ambao TRA kabla kuitwa TRA ilivyoitwa Tabora, historia yao ya kiupinzani imekuwa ni kubwa, na mbaya zaidi baadhi ya watendaji ambao wakiwa Tabora United bado wapo katika TRA, bado watendaji.
Okay.
Kwa hiyo yale tambo ambazo walikuwa wanazitoa wakiwa Tabora bado wanazitoa wakiwa TRA.
Akiwa TRA.
Na hicho ndicho ambacho kinawaponza. Na ukiangalia Young African kikosi chao kwa sasa tunaona hata mwalimu the way anavyo introduce kikosi, kuna wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi za kucheza mara kwa mara kwenye michuano hii, tumeona anaanza kuwa introduce kwenye kikosi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ile hali fulani ya kila mchezaji kutaka kumuonyesha mwalimu kwamba mimi nastahili kuweza kupata nafasi ya kwanza katika kikosi chako. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba Yanga imekuwa ngumu zaidi.
Yes.
Ukiangalia mchezo wa kwanza wanaondoka na clean sheet, wanakuja mchezo wa pili nao pia wanapata ushindi mzuri, wanajihakikishia kusonga mbele zaidi. Lakini pia ukikumbuka msimu ule uliomalizika mashindano haya yalikuwa yameshindanishwa kwa mataifa, yani timu za taifa ndio zilikwenda kushindana katika Mapinduzi Cup. Kwa hiyo vilabu havikushiriki, lakini vilabu vilikwenda kushiriki katika michuano ya Kombe la Muungano ambapo Yanga alikuwa bingwa wa michuano hiyo. Kwa hiyo inawezekana Yanga akachukulia kigezo hicho kwamba mimi nilishaenda Zanzibar nikarudi na Kombe la Muungano, this time nimevuka maji na kwenda Zanzibar, natakiwa nirudi na Kombe la Mapinduzi Cup. Na kama ikitokea wanaweka pia Kombe la Muungano tena, watahitaji pia tuweze kushiriki, basi na lenyewe tukivuka maji tuweze kuchukua.
Cup.
Na ndio maana unaona wako very serious katika kila hatua ambazo wanaenda nazo. Tumeona leo hii approach ya mwalimu katika kikosi ambacho alikipanga. Kuna wachezaji ambao walianza kikosi cha kwanza mechi iliyomalizika, leo hii tuliona wakawa nje ya kiwanja. Lakini pia tunaona wachezaji ambao walikuwa wameingia kama substitution kwenye mechi ya kwanza, leo hii wamekuwa kwenye kikosi cha kwanza. Hii yote inamaanisha nini? Kwamba mwalimu anajaribu kutengeneza rotation ya wachezaji ili kila mmoja aweze kujiona yuko part and parcel ya timu na kuweza kutoa kile ambacho alichokuwa nacho, aidha aweze kumshawishi mwalimu na kuweza kumpa competition kwa yule ambaye mwalimu alimwamini sana, basi aweze kumpa nafasi hata ligi zitakapokuwa zimerudi, michuano ya kimataifa itakapokuwa imerudi. Lakini all in all unaiona kabisa Young African ikiwa inazidi kujitengenezea tabaka la ugumu zaidi. Ukiangalia majirani zao Azam kwenye michuano hii wamesharuhusu goli, umeona tena goli zaidi ya moja. Ukija kwa Simba Sports Club wamesharuhusu goli, lakini ukija kwa Young African unaona kabisa kwamba kwenye eneo la kuruhusu magoli wamekuwa na hati safi zaidi ukilinganisha na wengine ambao kwenye ligi kuu ya NBC imekuwa na upinzani mkubwa sana, Bwana Cisco.
Na ukitazama Young Africans kwa jinsi ambavyo wanacheza, ukitazama kikosi chao, sajili mpya tunaziona, Young Africans ana kikosi kipana ama ana lundo la wachezaji?
Kikosi kipana kipo kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia kuna aina ya wachezaji ambao ni muhimu sana kwenye kikosi na hawapo, na uioni ile gap kwamba hawa wachezaji hawapo, uioni hiyo, ila tu kwamba unakuwa tu na ile tamaa ya kuvimbiwa kwamba unatamani kuiona Yanga ikiwa inacheza ikiwa na Diarra, ikiwa na Dickson Job, ikiwa na Ibrahim Bacca, ikiwa na Mohamed Hussein Tshabalala, umeelewa vizuri?
Yeah.
Unatamani kuiona Yanga hiyo. Sasa Yanga hiyo hujaiona, unakuwa unavimbiwa tu, lakini ukiulizwa sababu, kwani timu si matokeo, mbona matokeo yanapatikana, unakosa sababu ya kimsingi.
Okay.
Lakini yote katika yote, hii ndiyo nafasi ya kuweza kuionyesha Young African kwamba imeweza kupata wachezaji wa muhimu na imeweza kupata wachezaji ambao wanaweza kuisaidia Yanga katika nyakati zote.
Yes.
Hebu angalia katika kuanzia eneo la katikati, eneo la pembeni, unaona kabisa kwamba ni kwa namna gani wamekuwa ni watu muhimu zaidi, Bwana Cisco.
Bana we, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba kwelikweli hapa na kuzungumza tukiwa studio bibi pamoja naye ndugu yangu Steven mwana wa Mapunda. Mambo ni mazito, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache Haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Kunani Young Africans anaendeleza pia ubabe kwenye mambo kadha wa kadha. Lakini pia naendelea kukumbusha kwamba Elabet ni kampuni yako nzuri kweli kweli ya kubashiri, lakini pia naendelea kukupatia bonus mpaka shilingi 300,000 tu za Kitanzania. Jiunge ili uenjoy na Helabet. Alafu Javika na Salamba kazi yao inakuwa moja, wao ni kukupa tu mikeka, wanakupa mikeka, wanakupa mikeka ili uendelee kutengeneza maokoto yako. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nafahamu. Kama ufahamu wewe, basi jiunge ili uone tofauti kati ya kampuni pendwa kweli kweli Helabet na makampuni mengine ya kubashiri. Steven Mapunda,
Kabisa kabisa.
mimi nafikiri tumalize hapa.
Mimi tumalize hapo, lakini kila nikijaribu nikitafakari najaribu kumuonea huruma sana Ngariba ambaye aliweza kufanya kazi bure.
Yes.
Yaani kila nikimfikiria nasema ise ukuwa na haja ya kufanya haya yote. Utakiwa tu ukubali ukiwa nyumbani kwamba bwana haya yameisha, lakini ukajitosa ukafanya kazi ya bure kabisa mpaka sasa hivi unajiona kwamba hukuwa na sababu ya kwenda kudai tena mapato. Yes.
Pole sana TRA.
Kabisa.
Hiki kilichokukuta wewe si wa kwanza, wenzako pia kiliwakuta, lakini walivumilia, ndio ukubwa huo.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Young Africans hajawahi kumwacha mtu salama.
Kabisa.
Yuko mkubwa mwenzio mpaka sasa huenda atamani kabisa kucheza naye.
Kabisa.
Yupo mkubwa mwenzio mpaka sasa ataki kabisa kucheza naye. Yuko mkubwa akilala na weweseka juu ya Young Africans.
Bwana we.
Yuko mkubwa ambaye anafikiria ni kwa namna gani naweza kumdhibiti Young Africans.
Bwana we.
Wewe sio wa kwanza.
Bwana we. Bwana we.
Jikaze baba, usilie, nyamaza baba. Ni kawaida kweli kweli, na haya mashindano yasikutoe machozi.
Ndio. Kabisa.
Jipange, mkutane tena kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, bado nafasi unayo.
Ndio.
TRA wewe una ukwasi mkubwa kweli kweli.
Kabisa.
Jikaze baba. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Uncle Vuma. Kwa heri.